Ulipomwendea ukamwomba Mungu akusamehe, ukasema tangu leo nimeokoka, unatakiwa ujue kwamba dhambi zako zilifutwa. Kuna watu wanaishi kwenye hatia, haijalishi ulitenda nini huko mwanzo, ili mradi uliomba rehema mbele za Bwana, uamini kwamba Yesu alikusamehe. Kwa hiyo tembea katika maisha, katika mazingira ya kujua kwamba Yesu alishakusamehe dhambi, lakini usitende dhambi tena. Dhambi uliyoitenda utahukumiwa kwayo. Sasa sisi sio wale wahubiri wa neema kwamba ukishaokoka kisha sala ya toba dhambi zote zilimefutwa na zile utakazotenda. Hakuna Biblia inayosema hivyo, hakuna. Wanione hao wanaofundisha uongo. Ukitenda dhambi utahukumiwa na dhambi hiyo uliyoitenda. Msamaha utafuta dhambi uliyoitubu. Amen. Kuna watu wanakaa kwenye mitandao, alafu wanaohubiri ukweli hawakai kwenye mitandao, sijui kwa nini mzee. Amen. Lakini wale wanaohubiri uongo kila siku wako kwenye mitandao. Ukisha sali sala ya toba, hata ukienda kilabuni, hata ukienda kuzini, unaogelea ndani ya neema. Neema inafuta hiyo dhambi. Nani alikwambia hivyo? Wewe unayefundisha uongo, nani alikufundisha? Biblia gani? Amen. Biblia inataka unapotubu uziache dhambi. Amen. Unapotubu usitende dhambi tena. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ukiishi maisha hayo yatakufanya uwe na uhakika kwamba nimesamehewa na Bwana, na ufalme wa Mungu utaongezeka ndani ya maisha yako. Nguvu ya Mungu itaongezeka ndani ya maisha yako, na uwezo wa Kristo utakuangazia kila unapotembea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapaswa uishi maisha ya kusamehe. Msamehe aliyekukosea. Amen. Na ujisamehe na wewe. Ujisamehe na wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu kweli ameokoka na anajitahidi kumpendeza Mungu, lakini kuna dhambi aliifanyaga huko, alafu kila akikumbuka anahisi kwamba haijasamehewa. No, ilishasamehewa. Hakuna dhambi isiyosamehewa mbele ya Mungu, ili mradi ulishaitubu na usiifanye tena. Haleluya, haleluya. Biblia inasemaje? Mungu akikusamehe anasahau alichokusamehe. Sio mwanadamu, nimekusamehe lakini sitasahau. Huyo ni mwanadamu. Mungu anasema kama vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo Bwana ameziweka dhambi zetu mbali na sisi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu ni Mungu anayechukia dhambi, lakini ni Mungu ambaye hataki kukaa karibu na dhambi. Ndio maana akishakusamehe anaifuta hata asiikumbuke. Halo? Halo? Nikupe mfano. Wangapi walishawahi kusikia harufu ya panya? Hakuna hata mmoja. Wote kumbe. Haleluya. Jamani, ndivyo nilivyo, mimi nakuaga hivyo. Msifikiri kale kahubiri mbona kanajidai. Yaani nataka ku draw attention, nione kama uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliwahi kusikia harufu ya panya, kuna wakati wowote ulimchukua ukamtafuta yule panya alafu ukampata, na ulipomtoa ndani ya nyumba ukasema ngoja nisikie tena harufu ya panya, ukaenda ukamchukua tena nje alafu ukamrudisha pale ili uendelee kusikia harufu yake. Anyoshe mkono mtu wa jinsi hiyo, tumpigie makofi. Hakuna hata mmoja. Manake unapoitupa ni once forever, si ndio? Hautaki tena kuisikia ile harufu. Na Biblia inasema dhambi ni harufu mbaya mbele za Mungu. Kwa hiyo unapoitenda ni sawa umeenda kuchukua panya aliyeoza unamrudishia tena Mungu afanyeje? Anuse. Anuse. Ndio maana nasema dhambi zetu zimetupwa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa msamaha. Na ndio maana alimtoa Yesu.
Akaja msalabani, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Haleluya! Na dhambi zetu zote akaziacha kuzimu, akazigonga mbele ya msalabani. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo kama tulisamehewa, kama tunapokosea tukitubu tunasamehewa, tunapaswa kuishi maisha ya msamaha. Msamehe aliyekukosea. Haijalishi ni kosa la namna gani alilokutendea. Amen. Amen. Haijalishi ni kosa gani alilokutendea. Biblia inasema kisasi ni cha Mungu, si cha kwako. Unaona hata serikali wakati mwingine inatuzidi akili. Inatufundisha kutokujichukulia nini sheria mkononi. Yaani kwa sababu nimemkamata mwizi na maliza hapo hapo. Serikali yenyewe tu inakukataza. Kwa unaona hata ndani ya serikali Mungu anafundisha neno la msamaha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama unataka kufungulia ufalme wa Mungu ujengeke ndani ya maisha yako, ishi maisha ya msamaha. Ishi maisha ya kujihesabu kwamba nilisha. Sasa itakuwa ni jambo la hatari sana. Mimi nilikuwaga nakunywa pombe. Amen. Alafu sasa hivi nina miaka katika injili na hubiri, alafu nakaa chini, Mungu, mpaka natoa machozi na makamasi, Mungu, naomba unisamehe ile dhambi ya pombe. Nilikuwa nakunywa, Mungu nisamehe. Unapoteza muda kwa sababu ile dhambi ilishasamehewa, kwa sababu sina moyo tena wa kuitenda. Amen. Kwa dhambi ikiondoka ndani yako, unapaswa usiwe na moyo wa kuitenda tena. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi, si ndio? Dhambi ni uasi. Uasi ni kutenda kinyume na dhambi. Amen. Na dhambi haiji wakati unapokuwa umeitenda. Dhambi inakuja unapofikiria tu kwenda kuitenda. Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Yaani kuitenda ile dhambi, kufikia nitumie Kiswahili, kufikia kilele cha kutenda dhambi, kile kilele chake kilianzia kwenye mipango, kwenye kuwaza. Ukawaza, ukapanga na ukafikia kilele. Lakini dhambi inaanzia kwenye mawazo. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna dhambi ulikuwa unaifanya huko nyuma na bado unafikiria kuifanya, hiyo bado ni dhambi. Lakini kama ulishafuta na ukiwaza, mimi huwa nikifika kwenye kilabu nasikia kama harufu ya chooni. Yaani hiyo ndio inanisaidiaga. Yaani nasikia kama harufu ya chooni, yaani natamani niondoke haraka. Nilikuwaga navuta sigara, nikisikia harufu ya sigara nasikia vibaya. Nasikia vibaya. Amen. Sasa hayo ndio yanaitwa maisha matakatifu. Kuishi kwa kuchukia kile ulichokifanya. Naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Leo nahubiri injili ambayo watu wengi hawaipendi. Nahubiri injili ambayo hata shetani hapendagi. Amen. Shetani anapendaga na pokea baraka, amen. Pokea pesa, amen. Yaani hiyo ikipigwa hata shetani anawasaidia kushangilia. Ili mzipate muendelee kufanya dhambi. Lakini Biblia inataka uzipate alafu geuke nyuma, usiangalie tena dhambi. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ishi maisha ya msamaha. Ishi ukiamini kuwa umesamehewa unapokuwa umetubu. Lakini ishi kwa kuwasamehe wengi walio kukosea. Luka 23 mstari wa 39 mpaka 34. Luka 23. Jamani, bado tunatembea kwenye Pasaka, si ndio? Luka 23 39 33 mpaka 34. Jina la Bwana litukuzwe.
Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa,
Walipofika mahali panapoitwa fuvu la kichwa,
ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume, mmoja upande wa kushoto.
walimsulubisha yeye na wale wahalifu, kulia mwingine kushoto.
Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
Yesu akasema, Baba uwasamehe.
Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio jiweke kwenye nafasi ya Yesu. Jiweke kwenye nafasi ya Yesu. Alafu damu inatoka, umechoma mkuki na maji yanatoka. Alafu damu iko inatoka kichwani kwa sababu ya taji ya miiba, miguuni, mikononi, kuna damu nyingine inavilia ndani. Alafu ukichungulia hivi unaona kuna watu, alafu watu wa dini, viongozi wa dini wako wanagawana mavazi yako, alafu na wewe uko juu, alafu na wewe unasema Baba wasamehe, kwani hawajui walitendalo. Jiweke kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Sasa utagundua Yesu ni mwalimu mkuu wa msamaha. Yesu ni mwalimu mkuu wa msamaha. Kuna mazingira ambayo huwezi kuyafikia aliyoyafikia Yesu, lakini hayo hayo madogo ambayo yanakukuta, Mungu akupe neema ya kusamehe. Mungu akupe neema ya kusamehe, kwa sababu msamaha unavuta ufalme wa Mungu. Kutokusamehe kunaondoa ufalme wa Mungu, kunaleta ufalme mwingine. Kuna watu wanaishi maisha magumu ni kwa sababu wameshindwa kuwasamehe ndugu zao waliowakosea. Ni kwa sababu wameshindwa kuwasamehe hata wazazi wao walipowakosea. Kuna mtu mmoja nilikuwa naangalia kwenye runinga, amefika mbele ya mtumishi wa Bwana akasema, wewe kamtafute mama yako. Kamtafute mama yako. Sasa hata hajaambiwa kwa nini kamtafute mama yako, akaanza kulia. Kumbe alishakosana na mama yake, wakikutana ni adui kwa adui. Amen. Amen. Yaani ni Tyson sijui na nani na Holyfield. Ni maadui. Amenenda katengeneza kwanza na mama yako. Kwa hiyo alienda kutengeneza, kilitokea nini? Naamini nguvu ya Mungu ilirudi katika maisha yake. Usimweke mtu ndani yako. Haleluya. Kwa sababu kisasi ni cha Bwana. Wewe huwezi kulipiza kisasi sawa sawa kwa ukamilifu kama Mungu anavyolipiza. Usifikiri yule anayekukosea hatahukumiwa. Atahukumiwa. Atahukumiwa, atapigwa, atanyanyasika mbele za Mungu. Haleluya. Lakini anayeruhusiwa kulipa kisasi ni Bwana, sio wewe. Ukilipa kisasi unaenda kwenye nafasi ya Mungu. Halo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa Yesu akiwa msalabani ana maumivu mazito. Watu wanagawana nguo zake. Akasema, Baba wasamehe, kwani hawajui walitendalo. Wewe mwambie, hata kama tunasema kuna dhambi za makusudi, kuna mtu anaweza akafanya uovu kanisani, akafanya uovu huko nje, alafu tunasema anafanya kwa makusudi. Ni kweli, ni kwa makusudi, lakini wakati huo, amen, anachokifanya anaweza akajua anafanya uovu, lakini hajui madhara ya uovu anaotenda. Hajui. Ndio maana Yesu sio kama wakati wanampiga Yesu wanafanya, walikuwa hawajui kwamba wanampiga, ila alikuwa anaonyesha hawajui malipo yao ya baadaye baada ya hicho walichokifanya. Amen. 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 Ndio maana pale msalabani Bwana Yesu anaonyesha kumsamehe huyu aliyeomba msamaha, lakini yule ambaye hakuomba msamaha hakusamehewa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lolote unalolitenda, iwe ni kwa kificho, iwe ni kwa uwazi, utalipwa sawa sawa na kila unachokitenda. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Sio litukuzwe kwa sababu tumetenda dhambi, litukuzwe kwa sababu tumeacha dhambi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana ya dua hii ambayo Yesu anaiomba pale msalabani, anasema uwasamehe, kwani hawajui lile walitendalo. Hii ni dua au ombi la kuwaombea watesi wake. Aliwaombea msamaha waliopanga na waliotekeleza mauaji juu yake. Hilo ni funzo kubwa. Ngeukie jirani yako mwambie hilo ni funzo kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yalikuwa ni maombi ya kutuombea na sisi sote tuliotenda dhambi tulipaswa kufa. Si unakumbuka? Amen. Mungu alikuwa anampa agizo Adamu. Akasema ukila tunda kutoka kwenye huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kufa na utakufa hakika, si ndio? Amen.